Wakati wa vita ya kwanza na ya pili ya dunia, kuanzia miaka 1914 hadi ukomo wake miaka 1944, katika jeshi la Marekani palikuwepo na kikosi maalum cha kijeshi kilichoitwa The United States Pigeon Army Service. Kikosi hiki kilikuwa na kazi ya kufuga na kuwafundisha njiwa maalum wa kijeshi. Walikuwa wakiwafundisha namna ya kutoa ujumbe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Taarifa zinadai kuwa chini ya kikosi hiki kulikuwepo na njiwa zaidi ya 50,000. Njiwa hawa walikuwa na kazi moja tu, nayo ilikuwa ni kupeleka ujumbe katika sehemu mbalimbali za kivita ambapo vita ilikuwa imeshamiri, na katika maeneo ambayo radio call na vifaa vingine vya kielektroniki ilikuwa ngumu kufikisha mawasiliano. Njiwa hawa walikuwa wamepewa vyeo maalum na vyeo vyao vilitegemeana na idadi ya misheni ambazo walizifanya. Hii ni namna moja tu kati ya namna nyingi ambazo mwanadamu humtumia njiwa kwenye shughuli mbalimbali. Leo nitakueleza maajabu ya njiwa na namna ambavyo mwanadamu humtumia kwenye sekta mbalimbali ikiwemo na sekta ya kichawi. Tafadhali ungana nami kwenye makala hii mwanzo hadi mwisho. Usisahau kusubscribe, kukomenti, kushare na kulike kadri uwezavyo. Mwaka 2017, polisi waliokuwa walinzi katika gereza moja huko nchini Argentina walimpiga risasi njiwa mmoja aliyekuwa ametumwa kupeleka mihadarati gerezani. Njiwa huyo alionekana akiruka hadi katika uwanja huo wa gereza iliyokuwepo katika mji wa Santa Rosa. Maofisa waligundua kuwa njiwa huyo alikuwa amefungwa mfuko mdogo kwenye mgongo wake uliokuwa na vidonge vya madawa ya kulevya. Hivyo wakampiga risasi, na baada ya kumfanyia uchunguzi wakakuta tembe 44 za madawa ya kulevya ambazo zilikuwa kwenye mfumo wa vidonge. Magereza nchini Argentina yalionywa mwaka 2013 kabla ya kutokea tukio hilo kuwa walanguzi wa madawa ya kulevya walikuwa wakitumia njiwa waliokuwa wakisafiri hadi mara 15 kwa siku kupeleka madawa ya kulevya gerezani. Watu watatu walikamatwa baada ya kupatikana na hatia kwenye uchunguzi huo wa tukio la mwaka 2017. Mapema mwaka 2017 pia njiwa ambaye alikuwa na mfuko uliokuwa na tembe 178 za madawa ya kulevya alishikwa nchini Kuwait karibu na mpaka wa Iraq. Mwaka 1914 wakati wa vita ya kwanza ya dunia, njiwa mmoja aitwaye Cher Ami alipata umaarufu mkubwa kwa kuokoa maelfu na mamia ya askari wa Kifaransa. Njiwa huyu alibeba ujumbe na kupita nao katika anga la adui, anga lililokuwa na milipuko pamoja na gesi ya sumu. Akapigwa risasi kwenye bawa lake, lakini pia akapigwa risasi kwenye mguu wake kiasi cha asilimia kubwa ya mguu huo kuharibika. Lakini hakushindwa kufikisha ujumbe katika eneo husika na aliendelea na safari ya dakika 25 licha ya maumivu alikuwa akiyapata. Akafikisha ujumbe katika eneo husika na kuokoa maisha ya askari hao. Kitendo hiko kilimfanya apewe nishani ya kijeshi na kuaminika kwamba mmoja kati ya njiwa waliokuwa wamefanya kazi kubwa sana za kijeshi. Na historia yake imebaki hadi leo katika makumbusho ya Marekani, katika sehemu ambazo wanajeshi mashujaa wapo. Njiwa huyu pia mwili wake umekaushwa na upo katika eneo hilo. Jeshi la Amerika liliacha kutumia njiwa kama mbebaji wa ujumbe mnamo mwaka 1957 na njiwa 15 mashujaa walio katika makumbusho ya kijeshi. Njiwa waliobakia wengi wao waliuzwa kwa watu binafsi na wengine wakaachwa mitaani. Ndiyo maana hadi leo nchi mbalimbali barani Ulaya kumekuwa na njiwa wengi wanaosambaa na watu wamekuwa wakiwalisha njiwa hao. Moja kati ya vitu muhimu ambavyo mwanadamu anavihitaji kwenye kufanya masuala ya kichawi ni njiwa. Katika mahitaji muhimu ili mtu aweze kumuita jini ama shetani, huwa anahitaji vitu visipungua vinne. Kitu cha kwanza ni fimbo maalum. Kitu cha pili ni unyoya wa kwenye bawa la kulia la bata mzinga, kitambaa safi cha hariri, mafusho pamoja na njiwa. Katika upande wa njiwa hapa huhitaji zaidi damu yake, lakini njiwa mwenyewe pia ni muhimu katika kufanya hivyo ili kuweza kumuita jini wa kichawi. Pia katika kumshika mwanaume katika mapenzi, mchawi atahitaji kumtumia njiwa kama nyenzo kuu. Wachawi huchukua njiwa wawili, jike na dume, waliozaliwa kiota kimoja pamoja na kiota chao. Kisha njiwa hao huchinjwa, hupasuliwa mioyo yao na hunyofolewa.
Huchemshwa kwenye mafuta ya mti mmoja unapatikana porini, halafu husagwa hadi kuwa ungaunga. Baada ya hapo huchukua njugu mawe nyeusi moja, huchanganya na mti unaitwa mlama pamoja na miti mingine mitatu ya porini, kisha husagwa pamoja na ile mizoga ya njiwa. Vyote hivi kwa pamoja huchanganywa na vizimba vitatu vya ndumba za kichawi, halafu mwanaume huwekewa kwenye chakula. Akila tu anaisha. Pengine unashangaa juu ya haya niliyokuambia kuhusu njiwa. Bado hayajaisha. Nikwambie tu, njiwa ni ndege ambaye mwenye uwezo wa kutambua herufi zote 26 za lugha ya Kiingereza kuanzia A mpaka Z. Njiwa pia ana uwezo wa kutofautisha baina ya mtu na mtu hata wakiwa kwenye picha. Ndiyo maana njiwa hawezi kuchanganyikiwa kumjua anayemmiliki. Utafiti uliofanywa na chuo kikuu cha Keio huko nchini Japani ulionyesha kuwa njiwa pia ana uwezo wa kutofautisha kati ya rangi. Njiwa ana uwezo wa kukumbuka idadi kubwa ya picha za mtu binafsi kwa muda mrefu, kwa mfano mamia ya picha kwa muda wa miaka kadhaa. Yaani picha ya kwako wewe na picha ya mtu mwingine hata mwekumi. Njiwa ana uwezo wa kutambua huyu ni nani na huyu ni nani, ingawa hataweza kuwataja kwa majina. Njiwa ana uwezo wa kukimbia kilomita 150 kwa saa, yaani ni mara 2.5 ya spidi ya twiga mkubwa ambaye yeye hukimbia kwa spidi ya kilomita 45 hadi 65 kwa saa. Vile vile spidi hii ni mara 1.5 ya simba mkubwa ambaye kikawaida hukimbia kwa kasi ya kilomita 80 kwa saa. Kwenye swala la mapenzi, swala la mahusiano, njiwa ni mwaminifu sana. Kawaida hawezi kumpanda jike ambaye si wake ama jike ambaye hajamuoa. Watoto wa Uswahilini wanasema hivyo. Kwenye suala la mapenzi, daima jike na dume huwa kwanza lazima wawe pamoja, kisha ndio waanze kupandana. Tofauti na ilivyo ndege wengine kama kuku, bata, huwa hawahitaji kuoana ama kuhitaji kuwa pamoja. Njiwa dume akitaka kumpanda jike ambaye hajamuoa ama hawajakuwa pamoja kwa muda fulani, basi atachezea mkong'oto ama jike huyo atakimbia kumwacha dume abaki na hamu zake. Kama ilivyo kwa wanadamu, njiwa nao kabla ya kupandana rasmi, kwanza huanza kupeana midomo na kuchezeana chezeana shingo kabla ya tukio lenyewe. Pia sio ajabu kuona njiwa jike akimpanda njiwa dume. Kama ilivyo utaratibu wa kawaida kwa kuku, bata na ndege wengine, dume ndio humpanda jike, lakini kwa njiwa jike muda mwingine huwa ndio anampanda dume. Kwa tafiti ambazo sio rasmi za watoto wa mitaani, wanasema kuwa kitendo hiko huwa ni kugeana mbegu ama kubadilishana mbegu. Njiwa huwa hapendi kuishi maeneo ya makelele, vilio na huzuni kubwa. Ndio maana nyumba inapokumbwa na msiba, kama kulikuwepo na njiwa wanaofugwa, basi baadhi yao wataondoka kwa kuwa huwa hawapendi hali hiyo. Ingawa kumekuwa na scenario ya kwamba anayewafuga akifariki, basi njiwa nao hupotea. Hii haijathibitishwa moja kwa moja, kwani kuna baadhi ya maeneo watu wamewahi kufuga njiwa na wakafariki na njiwa wakaendelea kuwepo. Tofauti na ilivyo kuku na ndege wengine, njiwa kikawaida hutaga mayai mawili, matatu hadi manne kutegemea na aina ya njiwa. Njiwa wale wa kawaida ama njiwa tausi ama njiwa manga. Kwenye suala la kulalia huwa wanagawana muda. Jike atalalia mchana, basi dume naye atalalia usiku, au kama dume atalalia mchana, basi jike atalalia usiku. Ni hivyo hivyo hadi muda wa kutotoa na kulisha. Kama jike atalisha mchana, basi dume atalisha usiku. Kila chenye mwanzo huwa hakikosi mwisho. Kawaida safari ya njiwa ya kuyaona mema ya dunia hudumu ndani ya miaka 6, na ni wachache sana wanaovuka hapo na kuendelea kuishi hadi miaka 7. Hii itategemea na aina ya mazingira ambayo atalelewa na kuishi, lakini wengi wao huweza kukua na kufikia umri wa kuishi kwa miaka 3 hadi 4. Haya ni machache ya kustaajabisha kuhusu ndege njiwa. Nafikiri umeenjoy video hii. Tafadhali usisahau kusubscribe, kukomenti, kushare, kulike kadri uwezavyo. Tafadhali usisahau kusubscribe ili tuweze kushusha vigongo vingine vikubwa zaidi. Shukrani.